Imeelezwa kuwa rais wa heshima ya klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ameweza kuzuia mipango ya kumleta kocha mkuu wa APR ya nchini Rwanda Mohamed Adel El Erradi, na hii ni kutokana kutokidhi vigezo vya shirikisho la soka Afrika CAF. Erradi ni kati ya makocha waliokuwa wakipewa nafasi kubwa sana ya kuja kuchukua nafasi ya Mhispania Pablo Franco ambaye alisitishiwa mkataba wake wa kuinua kikosi hicho. Pablo alisitishiwa mkataba huo ikiwa ni siku chache tangu timu hiyo itoke kufungwa bao 1-0 dhidi ya watani wao wa jadi Yanga katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA. Kwa mujibu wa mmoja wa mabosi kutoka ndani ya bodi hiyo, wamepata taarifa za vigezo kutoka CAF vya makocha kutoka kwa timu shiriki katika mashindano ya Afrika ambavyo ni makocha wakuu wa klabu watatakiwa wawe na leseni ya daraja la juu ya CAF almaarufu kama CAF Pro Lesson au walau leseni ya CAF daraja A almaarufu kama CAF A Lesson. Bosi huyo alisema kuwa pia wamepata taarifa ya makocha wasaidizi ni lazima watakiwa wawe na leseni ya CAF ngazi ya daraja B almaarufu kama CAF B Lesson. Aliongeza kuwa Mo amefuatilia kwa ukaribu vyeti vya kocha huyo na kugundua kuwa hana vigezo hivi vya CAF, hivyo haraka wameachana naye na kumtaka mtendaji mkuu wa timu hiyo Barbara Gonzalez na mshauri wake Crescentius Magori kutafuta majina matano ya makocha kati ya 100 waliowasilisha CV zao. Basi mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tunaona mipango ya Simba imeweza kuvunjwa kasi na shirika la soka Afrika CAF ya kumnasa kocha mkuu wa APR ambaye muda wake unaenda kuisha mwisho wa msimu huu almaarufu kama Erradi, na kujikuta kwamba wanawarudisha Simba katika mipango yao ambao hawakuwa nayo ya kumtafuta kocha kati ya wale 100 waliotuma CV. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV na pia tutakujuza kama kuna kocha yoyote ambao Simba watampata kutokana na hao.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.